Jasusi alijitokeza pale.
Rudika bwana. Kwa ajili ya jasusi.
Na jasusi kasema hapa mjichanganye hizi siku mbili.
Sasa wewe unaona Brand baada ya ile albadili akiuhalisia bwana albadili, kiuhalisia albadili haisomwi ovyo ovyo hivyo bwana.
Mkimwacha tu anamchukua. Okay, bwana, hivi ni kweli Mpanzu ameomba kuondoka Msimbazi? Naona leo ndo zimechukua nafasi kubwa sana.
Elie Mpanzu ana ofa ya kutoka Raja Casablanca. Na Simba walitumia ofa ya kwanza wiki hii wakaikataa. Leo imetumwa ofa nyingine tena kutoka Raja Casablanca na haijafika pale ambapo Simba wanataka. Lakini mipango iliyopo ndani ya timu ni kumuongezea Elie Mpanzu mkataba. Elie mkataba wake unaisha mwaka huu mwezi wa 6. Kwa hiyo Simba wao wana push kumuongezea mchezaji mkataba, japo ofa ya club kwa mchezaji Raja Casablanca walimpa Mpanzu ofa nzuri zaidi. Kwa hiyo kinachosubiriwa ni kuona namna gani katika haya masaa 24 ambayo yamesalia kabla dirisha kufungwa, kwa sababu dirisha inafungwa kesho saa 5:49. Kwa hiyo panataka iwe ni masaa 26 hivi.
49 59.
59 kumradhi, na dakika 59. Kwa hiyo kuna takriban masaa 26 hivi 27 ambayo yamesalia mpaka pale ambapo dirisha litafungwa. Kwa hiyo Raja wao wameonyesha interest ya kumhitaji Eli. Maana Raja inafundishwa na coach Fadlu Davids, ni moja kati ya makocha ambao walipush kwa 100% Simba imsajili Eli. Kwa hiyo anamhitaji mchezaji wake, lakini ofa Simba wanaamini haijafika pale ambapo wanataka, na wanamuona Eli kama mchezaji muhimu hasa kwenye project ambazo wanaendelea kuzitengeneza.
Kwani wanapoteza muda Simba?
Simba anapoteza muda tu. Uza huyo.
Kwani akiondoka leo kuna pengo lolote kwa hiki kinachoendelea?
Hakuna pengo. Hakuna pengo. Kwamba imefanya msimu huu? Hakuna pengo.
Mna uhakika ni Raja kweli? Wasije kaa ni Yanga.
Vyovyote vile uza.
Ami Yanga siwaamini.
Yaani
Yanga.
Na unajua anachokisema Nsajigwa, anajaribu kumuelewa. Nakumbuka kipindi kile cha sakata la Kibu Dennis. Kuongeza mkataba kuondoka, kuongeza mkataba kuondoka. Baadaye Simba akambakisha.
Afu kaka na tetesi za Yanga.
Unaona sasa.
Yanga ikaonekana kama amehusishwa, afu Simba akapigwa ya kutosha pale. Wametoa mpunga, afu mwisho siku mjomba
Mimi mwenyewe binafsi kama
ile
hakuperform tena.
ningekuwa kama ni kweli
ilikuwa propaganda tu. Propaganda tu.
hizo rumors ni za kweli, ningekuwa na nafasi ya kuwashauri Simba Na kama ni kweli jinsi Nsajigwa
Ni za kweli Hamisa, mimi na uhakika. Ni Raja.
Raja.
kwa chanzo cha Nsajigwa, Simba kwa hali ambayo yuko nayo Eli,
Sio Yanga, ni Raja. Kwamba Yanga pita mlango wa nyuma?
yani
Hamna, ni Raja.
Usiwaamini Yanga kaka.
kwa hali ambayo yupo nayo Eli sasa hivi, unamwona ni mchezaji fulani ambaye yani like yupo frustrated. Yani ukipata nafasi ya kumpa mkono kwa heri mchezaji ambaye anapitia. Kwanza kuna kipindi ambacho inawezekana tu ni yeye mwenyewe tu game yake kuna namna ilichange, afu bahati mbaya akaja kukutana tena na sakata la kuhusishwa na Young Africans. Kwa hiyo ile inawezekana ndio ikamharibia kutokea pale. Kwa hiyo kwangu kwa sasa hivi, ndio maana nilisema kwa hapa kwa hivi katikati sijui labda ni prove wrong, lakini sioni kama anaweza kubadilika kwa hivi, kwa sababu tena frustration nyingine zaidi ni kwamba nyota wa kwanza, nyota wapi wamekuja kwenye kikosi wameanza kuonyesha.
Okay. Wameanza kuiva kuliko yeye.
Kwa hiyo unaona namna gani ambapo inawezekana inamdidimiza, wangempa tu, ungemwacha tu aondoke.
Sawa. Mimi swala la usajili, mimi bwana, swala la usajili Yanga ninapomsikia Ally Kamwe, sikaamini kabisa.
Chukua hiyo hela, mambo yasiwe mengi. Hiyo ya kama ni propaganda tu.
Yanga wakawii. Unamwacha leo kesho anamtambulisha.
Mnajua Yanga walikuwa serious kwa Mpanzu.
Mwanzo kipindi kile.
Dirisha kubwa.
Ili la saizi kubwa.
Dirisha kubwa lile.
Lile wakati ule.
Yanga alikuwa very serious kwa Eli kwa sababu
Mpaka kipindi kile anachelewa sijui kambi sijui nini.
termination ya mkataba wa Eli ilikuwa ina rate kwenye milioni 300, 250. Kwamba Eli akikikusanya tu hicho, akikipeleka kwenye uongozi, anakuwa mchezaji huru.
Uongozi ya.
Yanga walikuwa radhi sio kumpa tu 300, walikuwa radhi kumpa milioni 500. Si huko 300 ya kuvunja, tunakupa 500, nenda nayo.
Chukua hii karibuni.
Yengine utajua wewe utafanyia nini, utaipeleka Kongo au utajenga nyumba hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo ni zile busara za wakala wa Elie Mpanzu kwa namna ambavyo alikuwa anahofia kumgonganisha mchezaji wake, ndicho ambacho kilipelekea Mpanzu kuendelea kubaki Simba. Lakini mpaka sasa hivi mkiona Yanga wanafanya haya, mimi nakuunga brain mkono.
Sawa. Na mimi nawaambieni msiwaamini sana Yanga.
Unajua Raja wa Jangwani.
Hawaaminiki hawa. Waona juzi tu imewauma watu ya Okelo hapa.
Tena Raja akitaka mchezaji anakujaga na kibunda kingi kirefu kwamba bwana namtaka mchezaji wako bilioni hiyo hapo, nipe mchezaji wangu. Wewe ukatai bilioni, mchezaji ana miezi 6. Lakini Raja akapeleka hela chache.
Au Raja wa Jangwani wao.
Yaani Yanga siwaamini.
Kwa hiyo mtaka mmaanisha nini sijaelewa.
Raja akapeleka hela kidogo.
Yaani Yanga pitie kwa Raja.
Ah, linawezekana.
Wanavyofahamu timu za Morocco, Yanga hana uwezo huo.
Ishi watu sio wananunua tu mkataba. Wakishanunua mkataba si shughuli imeisha.
Kwa hiyo ofa niliyoona mimi. So Yanga.
Haya sawa.
Azizi ameenda Wydad, kacheza nusu msimu amemtoa.
Ameondoka.
Ameenda Al Ittihad.
Al Hilal.
Yawezekana huko ni njama za milango ya nyuma.
Sasa mambo ya Azizi ni kocha tu kutoka kumuhitaji. Alimuhitaji na aliyepo sasa ni vitu viwili tofauti.
Bwana, ligi kuu leo Mbeya City wamedraw nyumbani eh. Kuna yule kijana yule anaitwa Mwani eh.
Mwani.
Mimi Mwani sijamuelewa. Sijui wewe unaishabikia Mbeya City damdam.
Tuheshimiane humu ndani. Wewe na wewe mnashabikia Mbeya City.
Mimi leo hela.
Brain na Nzajigwa nyie ndo mashabiki wa Mbeya City. Msianze kukimbia timu yenu hapa.
Mwani hapana bwana.
Wewe blaza tuheshimiane.
Sawa.
Tuheshimiane.
Mimi naishabikia Mbeya City.
Mwani bwana.
Safi. Weka hivyo.
Mwani sijui alikuwa anawaza nini pale Mwani.
Mimi nikakwambia matokeo yakibakia wakati hajasazisha.
Kati kwa hatari moja moja.
Kwa moja moja. Nikwambia matokeo yakibaki hivi, hii story haitakuwa inavyozungumzwa sasa hizi.
Kakimbia na mpira.
Kuna comment kwa naziona pale.
Kabaki na goalkeeper. Kapumzika, afu kampa
Ampasi.
Na alikuwa na nafasi ya kufunga au kutoa pasi.
chukua. Sasa jiuza huyu. Yaani bora lile maamuzi angeyafanya kwa haraka, ungesema alikuwa amechoka kwa sababu kagombana na beki pasi Mwashinga yule.
Of course.
Sawa, lakini kafika kwenye box, kasimama kwanza. Kapata muda hadi wa kujiangalia.
Na hamna opponent anayekuja kutengenezea pressure.
Yaani kaangalia kabisa huu ni peke sehemu gani, afu anampa mkononi.
Na kuna nafasi pembeni hapa ya kushoot kwamba unafunga.
Kubwa sana. Hiyo unajua unajiuliza huyu mtu shabiki akisema umepanga matokeo, hivi unakataaje kwa hali kama ile?
Sahihi.
Yaani kama huyo akapanga matokeo unakataaje?
Yaani mtaka kupa hiyo kesi.
Yaani sijui, lakini
Alifanya yale ya Brahim Diaz.
kwa bora
Huyu amezidi.
Unajua mimi najiuliza alikuwa anataka achopu ule mpira.
ile MMDS tunajua
Unachopo vipi? Kuna yadi moja karibu hapa, yani unaliona
wapo
Ndio mimi
lango.
karibu.
najiuliza alikuwa anataka achopu.
Unachopo nini?
Alikuwa anapiga shuti ni mguu kataa.
Kaonyesha nafanya hivi.
Mimi hadi saa hizi sijapata majibu sahihi. Nimeshindwa hata kumtetea.
Ila unajua tunamsema
Maana kipindi ambacho kuna mabadiliko ya technical bench, kuna maingizo ya wachezaji wapya, unapaswa kuonesha kitu cha tofauti.
na ni mmoja wa wachezaji walikuwa na game nzuri sana leo.
Yule mimi namfahamu muda mrefu sana yule.
Sababu ile tuta sababisha yeye.
Yule pale ame struggle sana kucheza ligi kuu. Kaletwa Ihefu pale. Pale Mbarali pale Ubaruku. Kaja pale kakaa benchi sana, maana alikuwa chaguo kama sio la nne. Yaani kama sio la nne. Yaani wakishacheza kina Andrews Nchimba, wakishacheza kina Neva Tegere, wakishacheza kina Jafari Kibaya, yani yeye ndo anafuata baadaye.
Nawapata yeye.
Yaani baadaye, yani kwenye safu ya ushambuliaji. Mwisho wa siku ikabidi watoe option moja, atolewe kwa mkopo kwenda Mbeya City. Mbeya City ameenda championship. Umeelewa? Kaenda kule wamepambana mpaka msimu jana wanaipandisha timu kwenda ligi kuu. Sasa hizi kwenye upande wa ligi kuu kuna kipindi alikuwa anakosa namba, maana juu pale una Mateo Anthony, una mwanaetu alikula umeme nani yule?
Vita Ismaanga, Lifat Hamis, Soya.
Vitalis Mayanga, Hamisi pia, una Eliudi Ambokile pia eneo hilo hilo. Sasa ukijaribu kulitizama ile eneo, na yeye alikuwa anaingia toka Baraka ambaye ameenda Msimbazi.
Pia Mangosi alikuwepo. Baraka.
Sasa saizi muoneshe, na ni mtu ambaye uwanja mazoezi anafanya vizuri, sio kidogo.
Na hata game leo alikuwa na game nzuri.
Sasa kwa daraja, yani ndio maana wanauliza maswali. Daraja la ligi kuu unafanya upuzi kama ule.
Yeah, of course haikupaswa.
Alafu upo nyumbani. Maana leo nilichokiona discipline ya timu.
Na alikuwa chance ya adimu sana.
Discipline ya timu imebadilika.
Na unacheza dhidi ya timu ngumu kama Pamba.
Una HD ambaye ameongezeka kwenye kosa Hassan Dilunga. Una Yakuba Sogna.
Na Yakuba kaongezeka.
Si ndio hivyo? Kuna wachezaji wengi sana.
Ija Shante katikati pale.
Ija Shamte pia kwenye eneo la kiungo. Sasa ukiangalia timu ilivyokuwa inacheza na unacheza na Pamba ambayo Pamba tutaki kumtema kwenye maisha ya Mbeya City. Maana Mbeya City ndo anajijenga.
Yani kweli. Ya, anajijenga.
Ila Pamba tayari ashajijenga.
Ana timu na ana
Mpamba na timu.
Ana timu.
wachezaji, sio timu tu, na ana wachezaji pia.
Na mimi nilikuwa natabiri. Umeona hata goli lilofungwa na Pamba?
Ile mwanakome ya Kevin Nation.
Yaani unaona hii timu muda wote inapata goli.
Iti
Yaani wewe sasa utafunga mangapi ushinde?
ile pasi ile pasi fulani ile.
Sasa unapata nafasi kama ile umekimbizana na adui mpaka dondoka. Afu baadaye unajua adui aligaili akaamua kulala chini.
Akana kulala chini.
La, mtu shaenda mbali.
Unajua kwanza mimi pale niliona, nilijua anaweza katoa pasi. Alipo
Amepata muda kufikiria yani.
yani alikuwa na mawili pale, whether atoe pasi.
Ishu ya pasi sali nani aliinuka akamwangalia mwenzio pembeni na nikajua kweli atoa pasi.
Na mwenzake anaomba kule.
Anyway, saizi wana dakika ya 70 na 67. JKT Tanzania 0, Dodoma Jiji 1.
Kusema kweli
Mbaya wa Diarra leo kafunga tena. Unamjua?
hali ni mbaya. Mechi ijayo bwana akae benchi.
Nani?
Ile mwani asicheze tena hata mechi 5 zijazo.
Ama nikwambia City.